Maana sisi tumetoka mitaani huko, tulikuwa tujui vitu.
Vyuo vikuu nchini vimeshinikizwa kutumia utafiti kujitafutia mapato badala ya kutegemea ufadhili kutoka kwa serikali na mashirika mengine kutoa ufadhili. Kulingana na katibu wa elimu ya juu Dr. Beatrice Inyangala, utafiti unafaa kulenga masuala ya kuleta maendeleo na vyuo vikuu vinafaa kushauriana na vitendo vyote vya serikali ambavyo vinaweza changia kuhusu jinsi utafiti huo utanufaisha vyuo hivyo.
A small, before we go to the next session, conference is more
I urge you to enthusiastically tap into this field, which is our pillar in achieving the bottom-up economic transformation agenda. And again, from all the research projects that you have been implementing in this university, and which I believe is the basis of what you are drawing on to connect internationally, we could see a lot of input and a foundation for the micro and small enterprises.
I think one of the very critical division that need to be strengthened through our government is actually rice division. Because through that, we'll be able to really strengthen the academic pursuit, academic research, discovering new knowledge, but in the same way creating a pathway for infusing and bringing in other sources of fund.
We need resources. I can guarantee you the government of Kenya has so much challenges that, and that's why actually the international communities and the collaborations come in. The Kenyan government can put all what it can, but within our limits, we are really constrained. And some of the challenges which has made these countries are global in nature. So we need really to put pressure for those who have the money. As I've said, where did they get money to address COVID-19?
Na Kenya Kwanza imetoa makataa ya wiki moja kwa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya maridhiano, la sivyo mchakato wa kuwateua makamishna.